Before the end of the year, I will be appointing a task force to review the terms and service, the terms of service of our Kenya Police Service.
Rais William Ruto alichapisha taarifa hiyo kuu kwa gazeti la serikali. Taarifa ya uteuzi wa jopo maalum ambalo limetwikwa jukumu la kuangazia na kujadili mambo muhimu na ya kuzingatiwa katika uboreshaji wa maslahi ya polisi. Jopo hilo la wanachama 23 ambalo litaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga linahitajika kutoa mwelekeo katika kudumisha huduma bora na maslahi mazuri ya maafisa wa magereza na wa polisi. Miongoni mwa mambo ya kujadiliwa na kupewa kipaumbele ni mshahara na marupurupu kwa maafisa hao. Vilevile jopo hilo linafaa kuangazia mbinu bora za kuimarisha bima ya afya ya maafisa na jinsi ya kushughulikia matibabu yao wakati unaofaa. Rais aidha alisisitiza umuhimu wa kukabiliana na visa vya afya ya kiakili miongoni mwa maafisa. Vilevile pesa maalum kutengwa ili kufidia familia za maafisa wakati wa kifo au tukio la kuhatarisha maisha wakiwa kazini.
A new policing paradigm is at hand, and it is possible to achieve a high level of security for our citizens and also observe their rights and freedoms to the greatest extent.
Hatua hii inakuja baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kuhakikisha wajane wa maafisa waliouawa kuwa serikali imeanza mikakati ya kujali maslahi ya maafisa wa polisi wakiwa kazini.
Today is our day to remember with gratitude the men and women from the National Police Service and the Kenya Prison Service who paid the ultimate sacrifice with the most precious thing they had, their lives.
Franklin Wallah, K24, saa 1.